Okay, tayari.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya himdi hiyo ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala juu ya zile neema ambazo ametuneemesha tukiwa tuko ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na Allahu jalla wa ala tamuomba asitukoseshe katika fadhila zake. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala imepangwa hapa tuisome risala inayoitwa Ma hiya Salafia, ambayo risala hii ilikuwa ni muhadhara uliofanywa na Sheikh Abdullah bin Abdurrahim Al-Bukhari rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Kwa hiyo risala hii taalifu yake taalifu fadilati Sheikh Dr. Abdullah bin Abdurrahim Al-Bukhari, ambaye ni udhu hayati tadrisi fi kulliyati alhadithi sharif biljamiati alislamia, ni mjumbe katika baraza la walimu katika kitengo cha hadithi katika chuo kikuu cha Kiislamu kilichoko Madina. Sheikh huyu ad-Doktor, Allah mhifadhi, ni katika wanachuoni wa zama za leo, na mwenye kutaka zaidi, kwa sababu Ramadhani hii darasa zake ni kwa muda mfupi na mimi niko kwa muda mfupi, tutafupisha baadhi ya mambo. Kwa hiyo mwenye kutaka kumjua zaidi anaweza kufuatilia zaidi hata katika mitandao. Moja katika walimu zake ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allahu ta'ala waraahu. Kitabu hiki au risala hii Ma hiya as-salafia, maana yake ni nini usalafi. Tutakianza kama ambavyo Sheikh ameanza bismillahir rahmanir rahim kwa bismillah, na hivi ndivyo waanzavyo vitabu vyao maulama ahlul ilmi wanaofuata mwenendo wa Qur'ani na mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo ndivyo Qur'ani ilivyoanza. Qala almuqaddima, Sheikh anasema almuqaddima, utangulizi, au unaweza ukasema almuqaddama. Anaanza muqaddima wake kwa himdi, anasema innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، Huo ndio muqaddima, utangulizi, muqaddimatul haja, ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anapoanza mazungumzo yake, durusi zake, khitabu zake, huanza kwa muqaddima huo, na ndivyo Ash-Sheikh hafidhahu Llahu taala wa raahu, na yeye ameanza hivyo. Baada ya utangulizi huo anasema wa baad, na baada ya utangulizi huo, fa abda'u bihamdillahi subhanahu wa ta'ala, naanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa uthni alayhi alkhaira kulla, na nasifu juu yake kheri zote. Fala khaira yudraku illa biaunihi ta'ala, hakuna kheri yoyote inayopatikana inayodirikiwa ila ni kwa msaada wa Allahu Taala. Zote kheri ambazo sisi twazifanya ni kwa msaada wa Allahu Jalla waala. Kisha anasema wa inna min tamami fadlihi wa in'amihi alayya wa alaykum, na kwa hakika katika utimilifu wa fadhila zake Allah na uneemeshaji wake ulio juu yangu mimi na juu yenu nyinyi, an hayyaa lana hadha alliqa fi hadha albalad almubarak Makka almukarrama, katika fadhila zake Allah na neema zake zilizo juu yangu na juu yenu ni kule Allah kuandaa mkutano huu katika mji huu wenye kubarikiwa wa Makka al-Mukarrama. Muhadhara huo ulikuwa katika mji huu. Anasema najtamiu fi baitin min buyuti llahi natadhakaru llah, twakusanyika sisi katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tukiwa tunamkumbuka Allah. Hii kwa hakika ni neema kubwa mno na ni fursa ya kipekee. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Abu Huraira, Mtume amesema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawajapata kukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ikawa wanasomeshana kitabu cha Allah, ila huteremka kwao malaika wakawafunika kwa mbawa zao. Na mwisho wa habari Allah huwataja watu hao kwa viumbe vilivyo kwake. Hii ni bahati ya kipekee. Kisha Sheikh rahmatullahi alayhi anasema, fallaha as'alu an yaj'alana jami'an mimman yastami'u alqawla fayattabi'u ahsana. Na Allah namuomba atujalie sote sisi tuwemo miongoni mwa wale wanaosikiliza kauli na wakafata yaliyo mazuri yake. Innahu sami'un mujibun, hakika yeye Allah ni msikivu na ni mwenye kujibu. Ayuha alikhwa, kisha nasema shekhe, enyi ndugu, kana nnasu qabla ba'thati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jahiliyatin wa amayatin. Shekhe anasema walikuwa watu kabla ya kupelekwa Muhammad sala na salamu ziwe juu yake, walikuwa katika ujahilia na upotevu uliopita kiwango, min shirkin wa dhulmin wa ghiwaya, kuanzia shirki na dhulma na upotevu mkubwa mno. Watu walikuwa wako katika hali hiyo. Fabaatha Allahu sayyida alkhalqi Muhammadan sallallahu alayhi wasallam ala fatratin min ar-rusul, na akapeleka Allah kumpeleka Muhammad sala na salamu ziwe juu yake, akampeleka bwana wa viumbe Muhammad sala na salamu ziwe juu yake, ala fatratin min ar-rusul, juu ya kitambo kirefu kupita, kuwa hapana mtume, muda umepita mrefu. Kisha baadaye Allah akampeleka Muhammad, akampeleka liyuqima almillata alauja, ili Muhammadi akaisimamishe mila iliyokwenda upande, mila ya Ibrahim ambayo iliyokwenda upande. Wakati huo mtume anakwenda, mila imevurugwa vurugwa ya Nabiyullahi Ibrahim, na mitume wamekwisha pita na kitambo kirefu kimepita, kwa hiyo mila hiyo ikavurugwa. Kwa hiyo Allahu jalla wa ala akampeleka mtume wake liyuqima almillata alauja, ili Muhammad akaisimamishe tena mila iliyokwenda upande. Fayaqulu la ilaha illa Allah, ili watu waseme waamini la ilaha illa Allah. Akapelekwa mtume aisimamishe mila iliyokwenda upande, ili watu warudi tena kwenye usawa, waseme la ilaha illa Allah, waamini la ilaha illa Allah, hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Waachane watu na yale masanamu na ushirikina na dhulma mbalimbali walizokuwa wakizifanya, wamwamini Allah peke yake. Fayuflihu, ili wapate kufanikiwa. Fajaa maahu alhaqu, fajaa maahu alhaqu wa zahaqa albatilu, basi ikaja pamoja na yeye huyo mtume, ikaja haki na ikaondoka batili. Watu wakaanza kumwelewa Mola wao, watu wakaanza kusomeshwa tauhidi, watu wakaanza kusomeshwa aqida, watu wakaanza kulelewa kama Allah anavyosema katika Suratul Jumua, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma.
Yeye Allah ndiye ambaye amepeleka kwa watu wajinga mtume. Mtume huyu yatlu alaihim ayatihi, asome juu ya watu wale aya zake Allah, wayuzakihim, awatakase, awatoe katika shirki, awapeleke kwenye tauhidi, awatoe katika dhulma, awapeleke kwenye uadilifu, awatoe katika maovu, awapeleke kwenye amali njema. Kwa hiyo fajaa maahu alhaqu, ikaja haki pamoja na mtume huyu, wazahaqa albatilu, batili ikaondoka. Jaa maahu alhuda, pamoja na mtume huyu ukaja uongofu. Jaat maahu alhayatu, ukaja uhai mpya pamoja na mtume huyu, ukaja uhai. Jaa maahu aladlu, uadilifu ukarudi tena ukaja pamoja naye. Wamaha Allahu bihi shirk, na akaifuta Allah kwa kupitia mtume huyo ushirikina. Watu wote wakawa ni muwahidun, wanampwekesha Allah jalla wa ala. Arsalahu Allahu jalla wa ala jalla fi ulahu rahmatan lilalamina. Allah akampeleka mtume huyu hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Hakupelekwa mtume huyu kwa Waarabu tu basi, kwa watu wa Makka tu basi, bali ameletwa rahmatan lilalamina, awe ni rehma kwa walimwengu wote, kuanzia Waarabu na wasiokuwa Waarabu, alimradi watu wa dunia nzima wote rahma yao imeletwa, ambayo ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Arsalahu Allahu fi ulahu rahmatan lilalamina bashiran wa nadhiran. Akapelekwa Muhammad hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara njema, good news kwa watu wanaomwamini, watapata mambo mazuri, watapata pepo kwa Allah, watapata kula matunda mazuri, watapata kutumia mito mizuri, watapata vivuli vizuri, alimuradi watapata makazi mema. Bashiran, akaja hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara njema, wa nadhiran, na hali ya kuwa ni mwenye kuonya kwa kila atakayemkataa, kila atakayepinga Uislamu. Yeye anatoa warning, anawaonya watu watakwenda kukumbana na Jahannam, watakwenda kupata adhabu, watakwenda kupata mateso makubwa. Bashiran liman amana bi, ikawa mtume huyo ni mwenye kutoa habari nzuri kwa yoyote mwenye kumwamini yeye, awe Mwafrika awe si Mwafrika, awe Mwarabu asiwe Mwarabu. Hakutumwa huyu kwa watu maalum, bali bashiran liman amana bi, ni mwenye kutoa habari njema kwa kila aliyemwamini. Wa nadhiran liman asahu wa sadda an sunnatihi, na ikawa yeye ni mwenye kuonya kwa kila atakayemwasi yeye na atakayezuia sunna zake, ni mwenye kutoa maonyo. Fafarraqa Allahu bihi baina alhaqi walbatil, basi Allah akatofautisha kwa kupitia mtume wake baina ya haki na batil. Kwa kuja Muhammad haki ikajulikana ni ipi, na kwa kuja Muhammad batil ikajulikana ni ipi. Allah akatofautisha baina ya haki na batil. Kabla ya hapo watu walikuwa wanaishi katika ujinga mkubwa walioshindwa kutofautisha haki na batil. Qala Allahu jalla fi ula, amesema Allahu fi ula, ya ahla alkitabi, enyi watu mliopewa kitabu, qad jaakum rasuluna, kwa hakika nyinyi amekujieni mtume wetu, Waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo Allahu jalla wa ala anawaambia, ya ahla alkitabi, enyi watu mliopewa kitabu kabla ya Qur'ani, qad jaakum rasuluna, amekujieni mtume wetu. Hii ni habari kwa wote. Yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, mtume huyu anakubainishieni nyinyi mengi mliokuwa mkiyaficha nyinyi katika kitabu. Wayafu an kathir, na anasamehe mengi sana. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika imekujieni nyinyi kutoka kwa Allah nuru, yani yeye mtume, wa kitabun mubin, na kitabu chenye kubainisha kila kitu, Qur'an. Hivi vitu vimekujieni. Yahdi bihi Llahu man ittabaa ridwanahu subula salam, kwa hakika anaongoza Allah kwa kupitia mtume huyo, anaongoza Allah kwa kupitia yeye. Man ittabaa ridwanahu, anamuongoza yoyote yule mwenye kufuata radhi zake Allah. Subula salam, Allah anamuongoza njia za salama kabisa. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na Allah anawatoa watu hao kutoka katika viza vingi na kuwapeleka katika nuru moja, biidhnihi, kwa idhini yake Allah. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na Allah anawaongoza wao katika njia iliyonyooka. Hii ni aya katika Suratul Maida aya nambari 15 mpaka 16. Qala al-Imam al-Hafidh Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari, Imam al-Mufassirin fi tafsiri, amesema Ibn Jarir at-Tabari, imam wa wafasiri wa Qur'ani, bingwa kiongozi wao wafasiri wote wa Qur'an, Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Inda hadhihi al-aya qala Ibn Jarir inda hadhihi al-aya, Ibn Jarir amesema kwenye aya hii alipokuwa akitafsiri, qala, anasema yani binnuri Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam alladhi anara Allahu bihi alhaq. Kwenye aya hiyo Allah aliposema anawaongoza watu, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur qad ja'akum min Allahi nurun. Ibn Jarir at-Tabari anasema anakusudia Allah hapa kwa neno nuru, anamkusudia Muhammad ndiyo nuru yenyewe sallallahu alaihi wasallam, alladhi Muhammad ambaye anara Allahu bihi alhaqa, kwa kupitia yeye Muhammad Allah ameitia nuru haki, ikawa iko wazi wazi inang'aa. Wa adhhara bihi alislam, na kwa kupitia Muhammad Allahu akaudhihirisha Uislamu, akaushindisha Uislamu, ukashinda, ukawa uko wazi wazi. Wa mahaqa bihi shirk, na kwa kupitia Muhammad Allah akaifuta shirki, ikafutika kabisa, ikawa hakuna tena Lata wala Manata wala Uzza wala yoyote mwingine, ikawa watu wanamwabudu Allah peke yake. Fahuwa nurun liman istanara bihi sallallahu alayhi wasallam, basi yeye Muhammad ni nuru kwa yule mwenye kutaka nuru kupitia yeye, atapata kuona mambo makubwa kabisa, atapata kuangaziwa, akaiona nuru, akauona uongofu, akaiona sunna, akaiona dini ya Allah namna ilivyo nzuri kwa kupitia yeye Muhammad. Fahuwa nurun liman istanara bihi sallallahu alayhi wasallam, basi yeye Muhammad ni nuru kwa mtu mwenye kutaka nuru. Yubayinu bihi alhaqa, Allah anabainisha haki kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Intaha kalamuhu rahimahullah, yameishia hapo maneno yake Ibn Jarir Tabari. Kirudi katika tafsiri yake, Tafsiru Tabari, ukiangalia katika aya hiyo utakumbana na maneno hayo ambayo Ibnu Jariri Tabari anasema Allah aliposema qad jaakum min Allahi nurun, basi nuru hapa ni Muhammad, na yoyote atapata nuru mwenye kutaka nuru kwa kupitia Muhammad. Rawa al-Imam al-Bukhari fi sahih, na amesimulia Imam Bukhari katika sahihi yake Sahihu al-Bukhari, an Ata bin Saib rahimahullah, kutokana na Ata bin Saib tabi'i huyu rahmatullahi alayhi, qala Ata bin Saib kasema, laqitu Abdallah ibn Amr bin al-As, anasema nilikutana na Abdullah bin Amr bin al-As. Yeye ni sahaba Abdullah, na baba yake Amr bin al-As ni sahaba radiyallahu anhuma. Faqultu lahu, Ata bin Saib anasema nikasema kumwambia Abdullah bin Amr, akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Tawra, hebu Abdullahi nipe habari kuhusiana na sifa za mjumbe wa Allah zilizomo kwenye Taurati. Abdullahi bin Amru alikuwa akipenda kusoma Taurati, akisoma sana habari za wana wa Israeli, akisoma kwao. Kwa hiyo Ata bin Saib anamwambia Abdullah bin Amr, akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Taurah, hebu nipashe habari, nisimulie, nielezee, nipe habari ya sifa za mjumbe wa Allah zilizomo kwenye Taurati. Wewe si unasoma Taurati? Hebu niambie habari za huyu mtume zilizomo kwenye Taurati. Qala Abdullahi bin Amr akamwambia, ajal, ndio itakupa habari. Wallahi innahu la mawsufun fi at-Taurah bibadhi sifatihi fi al-Quran, wallahi huyu Muhammad ni mwenye kusifiwa katika Taurati kwa baadhi ya sifa zake zilizomo kwenye Qur'ani, na kwenye Taurati zimo amesifiwa. Ya ayuha nabiyu, kwenye Qur'ani imekuja ya ayuha nabiyu, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekupeleka wewe Muhammadi hali ya kuwa wewe ni shahid, wa mubashiran, na mwenye kutoa habari njema, wa nadhiran, na ni muonyaji. Na kwenye Taurati imekuja wa hirzan lilummiyina, na tumekupeleka wewe Muhammad hirzan, hali ya kuwa wewe ni ngome madhubuti, lilummiyina, kwa watu wasiojua kusoma na kuandika, kwa Waarabu wewe ni hirzan, ni ngome. Imekuja hivyo katika Taurati. Anta abdi, Allah amesema kwenye Taurati kumhusu mtume wake, anta abdi, wewe Muhammad ni mja wangu wewe, wa rasuli, na wewe ni mjumbe wangu wewe, samaituka almutawakkila, wewe Muhammad nimekuita ni mtu mwenye kumtegemea Allah. Laisa bifadhin wala ghalidhin, wewe Muhammadi si mtu mwenye mwenendo mgumu, mwenye tabia ngumu, wala ghalidhin, wala si mkali wewe, kama ilivyokuja katika Qur'ani vile vile. Allah anamwambia walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika, lau Muhammad wewe ungelikuwa ni mtu mwenye tabia ngumu mkali, wangelikukimbia hao pembezoni mwako, ungejisikia uko peke yake. Kwa hiyo yamekuja hayo katika Taurati vile vile kwamba laisa bifadhin wala ghalidhin, si mtu mwenye tabia ngumu, wala ghalidhin, wala mkali, wala sakhabin fil aswaqi, wala Muhammad si mtu mwenye kupayukwa mayowe masokoni, si mtu mwenye kupiga makelele ovyo sokoni. Ni watu Wasiojitambua ndio wenye tabia hizo, wasiojielewa, kupayukwa payukwa mayowe, makelele ya ovyo masokoni, maneno yasiyofaa. Muhammad hana tabia hizo, si mtu mwenye tabia ngumu wala si mtu mkali. Mtu yoyote anaweza kuishi naye akaamiliana naye vizuri sana. Si mtu mkali, hasogezeki karibu, la, mtu yoyote anaweza kumsogelea karibu, akazungumza naye, akasema naye. Wala sakhabin fil aswaqi, si mtu mwenye kupiga makelele masokoni. Wala yadfa'u bisayiati sayyi'a, wala alivyo Muhammad si mwenye kulipiza ubaya kwa ubaya. Yeye mfano wake amekuwa ni kama mti wenye matunda mazuri, kila ukiupopoa mawe ndo unakuangushia tunda. Halipizi ubaya kwa ubaya, ukimfanyia ubaya yeye anakulipiza wema. Ndivyo alivyo hivyo. Hizo ndizo sifa zake zilizokuja katika Taurat. Wala yadfa'u bisayiati sayyi'a walakin yafu wa yaghfiru, lakini alivyo yeye Muhammadi anapuuzilia mbalini anachofanyiwa, wa yaghfiru, na anasamehe. Hata umfanyie nini, yeye anapuuza na anasamehe. Walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi almillata alauja, na wala Allah hatamfisha mtume huyu, hatamuondoa duniani mpaka aisimamishe mila iliyokwenda upande, dini zilizokwenda upande, mpaka asimamishe, aiwache dini ya sawa sawa. Hatumuondoa Allah katika dunia. Walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi almillata alauja, wala Allah hatamuondoa mtume wake mpaka aitimize, aisimamishe mila au mfumo wa dini uliokwenda vibaya, uliokwenda upande. Bi an yaqulu la ilaha illa Allah, ya kwamba watu ifike pahala waseme la ilaha illa Allah, wamuamini Allah. Fayaftahu biha ayunan umya, kwa kauli hiyo ya la ilaha illa Allah, wakiisema itakiwavyo, wakaiamini itakiwavyo kwa masharti yake na nguzo zake, basi atafungua Allah macho yaliyofumba, macho ya watu yaliyofumba. Wa adhanan summa, na Allah atafungua kwa kauli hiyo masikio yaliyofanya uziwi, yasiyosikia, Allah atayafungua. Wa quluban ghulfa, na Allah atazifungua nyoyo zilizofungwa. Hizo ni sifa zake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo ziko katika Injili, katika Taurat. Warawa al-Imamu at-Tirmidhi fi al-Jami' wash-Shama'il, na Imamu Tirmidhi amesimulia katika kitabu chake Jami'u al-Jami'u at-Tirmidhi, na katika kitabu chake kingine Ash-Shama'il. Wal-Imamu Ibn Majah fi Sunan, kadhalika pia amesimulia Imamu Ibn Majah katika Sunan, kitabu chake hicho, biisnadin sahihin, amesimulia kwa sanadi iliyokuwa sahihi kabisa. An Anas radhiyallahu anhu qala, kutokana na Anas ibn Malik Allah mwiradhi, kasema sahaba huyo, annahu qala, kasema lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah. Anas anasema basi ilipokuwa siku ambayo Mtume ameingia Madina sallallahu alaihi wasallam, lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina, ilipokuwa siku ambayo Mtume ameingia Madina, adaa minha kullu shay'in, Mtume alikitia kila kitu, alikitia nuru Madina, kila kitu kilipata nuru. Siku Mtume alipoingia Madina, kila kitu Madina kilipata nuru. Anasema maneno hayo Anas. Walamma kana al-yawm alladhi mata fihi, Na wakati ilipokuwa siku ambayo mtume amekufa Madina, adlama minha kullu shay'in, kila kitu kilipata kiza Madina. Alipoingia mtume Madina, kila kitu kilipata nuru. Na siku mtume alipokufa Madina, kila kitu kilifanya kiza, kilipata kiza. Walamma nafadna an rasulillah sallallahu alayhi wasallam al-aidi wa inna lafi dafnihi hatta ankarna qulubana. Anas ibn Malik anasema, na wakati sisi tulipokung'uta mikono yetu wakati tunamzika mtume, tayari tumemtia katika kaburi, tumemaliza, sasa tunakung'uta mikono michanga. Anasema hata ankarna qulubana, ilifika pahala tulizikana nyoyo zetu, sema hivyo sisi ndio tumemzika mtume, tumemfikia katika ardhi, hivyo sisi ndio hatuna tena pahala pa kurejea tukipata mushkil, hatuna tena wa kumuuliza maswali. Wahi ndio basi ushakatika, inqataa alwahyu, ndio basi tena hatuna mtu wa kukimbilia, hatuamini. Hata ankarna qulubana, mpaka tumezipinga, tumezikana nyoyo zetu, hatuamini macho yetu kwamba tumemzika mtume. Nuru ile imeondoka tuliokuwa nayo, wahi umekatika, hatuna pa kurejea, pa kukimbilia. Mji Madina siku aliokufa mtume ilijiinamia kimya, kila mtu kajikunja pahala hivi. Wenyewe wakipata mushkil, matatizo yao, wanakimbilia kwao, kwa mtume. Amegombana mtu, kazozana na mumewe na mkewe nyumbani, anakwenda kuchukua fatwa kwa mtume. Ana ishkali yoyote mtu katika masala ya kidini, anarudi kwa mtume. Katika mambo yake ya kidunia anarudi kwa mtume. Alimradi nuru ilikuwa iko kwao kati yao. Sasa siku umemzika, sema tunaiona Madina kiza, manake twaona hatuoni twende wapi. Yule ambaye tunayemrejea hayupo, tumemfukia, hatuamini macho yetu. Siku tuliokunguta mikono yetu kwamba huyu mtu tumemzika, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema shekhe, wa hadha ta'biru, na hii aloizungumza Anas ibn Malik hapa, haya ni maelezo. Ta'birun anil law'ati bifaqdi sayyidi al-mursalin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni maelezo ambayo kutokana na hisia za ndani kabisa za huzuni kwa kumkosa bwana wa mitume. Maneno hayo manake yamebeba maelezo yenye huzuni kubwa mno, tena huzuni za ndani kabisa za kumpoteza mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama Madina, wa shiddati tilka saati alayhim, wakiwa wanaelezea na wakati mgumu walionao wakati huo, walikuwa na wakati mgumu wa ajabu pale ambapo kauli imetoka kwamba mtume amekufa. Wakati huo Abubakar yuko huko kwa mkewe wa pili, huku nyuma linatokea tangazo kwamba mtume amekufa, wengine hawajaamini. Umar hajaamini, anasema hapana, haiwezekani kabisa, mtume afe, haiwezekani, na nisimsikie mtu amesema kwamba mtume, nikimsikia mtu anasema mtume kafa na mkata kichwa. Kachanganyikiwa Umar, na watu wanamjua Umar. Mwisho watu wanamwambia Abubakar, kasemi na Umar. Abubakar anamwambia Umar, ikumbuke kauli ya Allah, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Ikumbuke aya hii, ni kauli ya Allah, wama Muhammadun illa rasul, Hakuwa Muhammad vingine ila ni mtume. Huyu ni mtume. Kad khalat min qablihi rusul, imekwisha pita kabla yake mitume mingi. Afa in mata, je kama atakufa, huone wewe kama kuna possibility ya kufa huyu kwa kauli hii, au kutila, au atauawa vitani, huone kwamba kuna uwezekano wa kufa huyu? Ndio Umar akili yake inarudi, kilio, Madina imetandwa na kiza kwa kuondokewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa inqita'i alwahyi, anasema hadha at-ta'biru, haya aliyoyaeleza hapa Anas, haya ni maelezo, hii ni tabir, tabirun anil lawa, ni tabiri ya hisia za ndani, bifaqdi sayyidi lmursalina sallallahu alayhi wasallam, kwa kumkosa bwana wa mitume. Huyu ndio bwana wa mitume yote, swala na salamu juu yake. Wa shiddati tilka saata alayhim, na maelezo ya hisia ya huzuni kubwa ya wakati mgumu wa saa waliokuwa nayo wakati huo. Hata ankaru anfusahum, mpaka ilifika pahala wakazikana nafsi zao, min shiddati huznihim, kutokana na shida ya huzuni yao, ukubwa wa huzuni walionayo, ala firaqihi sallallahu alayhi wasallam, juu ya kufarikiana naye Mtume sala salam juu yake, wanqita'i lwahyi, na kukatika kwa wahi. Wallahi, jambo gumu mno waliloliona masahaba kwamba wahi sasa umekatika, haushuki tena, hatupati tena maneno kutoka kwa Mola wetu sasa zaidi ya haya yaliyokuwa. Wahi umekatika, aliyekuwa akishushiwa wahi hayupo. Kwa hiyo walikuwa na wakati mgumu wa kukatikiwa na kukosa wahi. Muislam, maneno ya Allah Alquranul Karim bado yapo aliyoyawacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliyoshushwa kutoka kwa Mola wako. Hawa masahaba, kilio miongoni mwa huzuni kubwa walionayo ni kukatikiwa na wahi ambao ilikuwa unapokuja direct wanaelewa nini kilichomo, na pale ambapo hawajaelewa wanajua tunarudi wapi, twende kwa nani? Twende kwa Mtume. Sasa Mtume kafa, wahi umekatika kwao. Msiba ambao tuko nao sisi Waislamu, wahi huu tuko nao Qurani, lakini bado kuna inqitau lwahi baina almuslim wa kitabillahi jalla waala. Ni wangapi kati ya Waislamu wanaosoma Qurani ikawa wanaelewa? Hapana mkatiko hapa baina ya Muislamu na Quran, maneno ya Allah. Ni kwa nini Muislamu unakaa katika hali hiyo? Kwa nini hutafuti muunganiko? Kwa nini hutafuti elimu? Kwa nini husomi nyenzo ambazo zitakufanya wewe ukisoma Qurani waelewa, ili upate connection baina yako wewe na Quranul Karim? Ipo ule wahi, upo. Masahaba walikuwa wakiupokea, wakiusoma, wakiuelewa. Siku uliokatika huu walikuwa na huzuni kubwa mno. Sisi leo tuna mkatiko wa namna nyingine kabisa. Maneno yapo, Qurani ipo, sunna za Mtume zipo, lakini kuna mkatiko mkubwa baina ya Muislamu na Qur'an, Muislamu na sunna. Wengi tusomao Qur'ani twasoma kwa lengo la kupata thawabu tu, na hasa katika hii Ramadhani, lakini kuna obstruction kubwa baina ya Muislamu na kitabu cha Allah katika kuuelewa wahi.
Katika kuufahamu wahi kuna kitu kikubwa kimezingira. Muislamu kiondoshe, kasome lugha ya Qur'an. Madam Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, ni lugha yetu Waislamu, ni wajibu kuisoma. Ibn Taymiyyah Al-Harrani anasema madhal Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu na kuifahamu na kuisoma Qur'ani ni wajibu, basi ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, jambo ambalo wajibu hautimii ila kwa jambo hilo, na hilo jambo litakuwa ni wajibu. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu kuisoma lugha ya Qur'an ili tuifahamu Qur'ani. Soma lugha ya Kiarabu, soma fani ya nahau, kielewe Kiarabu, soma safu ni katika lugha ya Kiarabu, elewa majengo ya maneno, soma katika balagha, ufahamu maani na badii na bayani, nenda katika usulul fiqh, elewa ili uweze kuelewa khasun na amun na mujmal na mubayyan na vinginevyo vingi vinavyokusaidia na kukubeba vikakuweka kwenye platform. Ikisoma Qur'ani iwe hakuna mkatiko kwako, na fani nyinginezo nyingi, ili usiwe na mkatiko baina yako na kitabu cha Allah. Ni msiba mkubwa huo kwa Muislamu kuwa amejikalia tu. Masahaba walikuwa na maelezo mazito ya kuelezea hali ngumu walionayo wakati wa kukatika kwa wahi, wakati wa kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kiu na shauku walionayo juu ya mtume wao. Bado walipendelea wawe naye, bado wana hamu naye, wana shauku naye. Miaka 23 ya utume wanaiona ni kidogo mno, bado wanamtamani, wana shauku kubwa. Warawa al-Imam al-Bukhari fi sahih, Sheikh anasema amesimulia Imam Bukhari katika sahihi, an Jabir radhiyallahu anhu, amesimulia hadithi inayotokana na Jabir, Allah muiradhi, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba mtume kana yaqumu yauma aljum'ati ila shajaratin au nakhlatin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa siku ya Ijumaa anapotaka kuwahutubia Waislamu anasimama kwenye mti au kigogo cha mtende, kisha anawahutubia Waislamu. Faqalat imra'atun min al-ansari au rajulun, mwanamke mmoja katika maansari watu wa Madina au mtu mmoja mwanamume akaona, Mtume anapata tabu, anasimama kwenye mti au kigogo kile. Akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ala naj'alu laka mimbara, je, hutupi ruksa sisi tukakutengenezea mimbar? Je, tukutengenezea mimbar? Tuona wapate tabu wasimama kwenye kigogo. Ala naj'alu laka mimbara, je, tukufanyie mimbari usimame juu ya mimbari? Qala, Mtume akamwambia, in shi'tum, mkipenda nifanyieni mimbari. Faja'alu lahu mimbara, masahaba wakamtengenezea Mtume mimbari, wakamjalia, wakamfanyia mimbar. Falamma kana yauma aljum'ati, mimbari ilivyokuwa tayari, ilipokuwa siku ya Ijumaa sasa, dufia ila almimbari, aitawajaha nabiyu ila almimbar, Mtume sasa akaelekea anakwenda kupanda mimbari iliyotengenezwa. Akiwa Mtume alayhi salatu wassalam anaielekea mimbari yake hiyo, fasahati nakhlatu siyaha sabii, Kapiga kelele kile kigogo kile cha mtende kile. Muujiza, ukelele wa mtoto mdogo mwenye kulia kwa huzuni kubwa kwamba labda amekimbiwa na mzazi wake. Kigogo kikapiga kelele kubwa. Thumma nazala an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alivyosikia kelele ile ya kigogo kile akateremka kwenye mimbar, akakiendea kigogo kile, fadammahu ilayhi, akakikumbatia. Tainu anina sabii alladhi yusakkan, kigogo kinanung'unika, kinalia kilio cha mtoto mdogo anayetulizwa, anayenyamazishwa, anayenyamaza polepole kabisa taratibu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kuwabainishia masahaba zake, muona mambo haya, naona muujiza huu, mnaona kigogo kinalia hichi. Kanat tabki ala ma kanat tasma'u min adh-dhikri indaha, kinalilia nini kigogo hichi? Nikupeni basi tafsiri yake, tauli yake. Mtume anaambia masahaba, mmeona mambo haya, mmesikia, mmeona muujiza kwa masikio yenu, mmesikia kigogo kinatoa kelele, kinalia, muujiza mkubwa. Sasa nakwambieni kigogo hicho kilikuwa kinalia, kana tabki, kilikuwa kinalia ala ma kanat tasma'u min adh-dhikri indaha, kwa sababu ya yale maneno ya kutajwa Allah ambacho kigogo hiki kilikuwa kinasikia pale mbele yake. Sasa naondoka pale mimi na kwenda kwenye mimbari, kigogo kinahuzunika, Mtume ananiwacha, nakosa kusikia dhikrullah, panakosa hapa kutajwa maneno ya Allah. Anaondoka mtume na kwenda kwenye mimbari, ananiwacha. Ya subhanallah, Muislamu unakosaje wewe majalisu dhikr? Unakosaje Muislamu vikao ambavyo anatajwa Allah? Yani vinakupitaje katika maisha? Huna pahala ambapo wewe unahudhuria, una attend, ambapo hapo anatajwa Allah, anasomeshwa Allah, watu wanatoa taaluma, watu wanasoma Quran, wanasoma sunna za Mtume. Unakosaje kosaje Muislamu katika maisha yako sehemu kama hii? Kigogo kinalia katika muujiza ambao masahaba wameushuhudia. Mtume sasa anawaambia, mnajua kwa nini kilikuwa kinalia? Tena kilio cha mtoto mdogo aliyekimbiwa na mzazi wake. Mtume amekikamata, anakibembeleza, nyamaza nyamaza, anakituliza. Mtume anawaambia kilikuwa kinalia kile, kanat tabki ala ma kanat tasmau, sababu ya kulia ni kwa sababu ya yale maneno ilikuwa ikisikia kigogo kile, min dhikri indaha, katika dhikri kutajwa Allah mbele ya kigogo kile, ndiyo sababu. Lida Sheikh anasema kwa ajili hiyo, kana al-Imamu al-Hasan al-Basri rahimahullah, alikuwa al-Imamu al-Hasan, Imam Hasan al-Basri tabi'i, Allah amrehemu, idha rawa hadha al-hadith, Hasan al-Basri alikuwa anaposimulia hadithi hii baka, na yeye analia, waqala, na anasema kuambia Waislamu, ya maashara almuslimin, enyi makundi ya Waislamu nyinyi, alkhashabatu tahinnu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kigogo kinamtamani mjumbe wa Allah sala na salamu za juu yake, shauqan ila liqaihi, kikiwa kina hamu kubwa, kina shauku kubwa ya kukutana na mtume, kigogo kinalia. Fa antum ahaqu an tashtaqu ilayhi, basi nyinyi Waislamu mna haki zaidi ya kuwa na hamu kubwa ya kumuhitajia mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake.
Leo mtume hatunaye, lakini maneno yake yapo, yamejaa, na Allah awarehemu maaima wamekusanya hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake na vitendo alivyovifanya. Iko Sahihu al-Bukhari, iko Sahihu Muslim, iko Sunan Ibn Majah na nyinginezo. Angalau ziko zile sunan kubwa sita. Muislam pengine hajapata hata robo ya kitabu kimoja katika hizo, lakini ana taaluma ya vitu vingine vingi katika mambo ya dunia. Kasoma vitabu vingine mavolume kama volume, haonyeshi shauku ya kumtamani mtume kwenye maneno yake, kwenye vitendo vyake. Imam Al-Hasan Al-Basri alikuwa akisoma hadithi hii ya Anas, alikuwa analia, na kisha anawaambia masahaba, nyinyi, anawaambia watu, yeye ni tabi'i huyu, anawaambia watu, kigogo kinamlilia mtume, basi nyinyi mna haki zaidi ya kumtamani mtume. Hebu na tumtamani kwenye maneno yake, tukayasome vizuri, tuyajue kafanya nini, katenda nini. Sisi hatujamuona kwa macho, lakini waliomuona wametusimulia kila kitu. Sheikh anasema wa baada hadha tamhid, baada ya utangulizi huu, baada ya maandalizi haya, falmuhadaratu, basi muhadhara huu ambao anaotoa shekhe, kama sami'tum unwanaha, kama mlivyosikia muhadhara huu unwani yake wasi'un, ni pana sana. Wa huwa ma hiya salafia, nayo muhadhara wake unwani yake, kichwa cha habari chake, ma hiya salafia, ni nini salafia? Usalafi ni nini? Ndio unwani yake, lakini katanguliza maneno hayo iwe kama ni platform. Walamma kana almaqamu walwaqtu la yattasi'u litanawuli almawdu'i min kulli jawanibi. Anasema shekhe, na kwa vile imekuwa almaqamu na wakati hautoshi kabisa katika kupatikana kwa maudhui hii, kuileta maudhui hii min kulli janib, kutokea kila upande, yani nizunguke katika pande zake zote niilete, wakati hauruhusu, hautoshi kabisa. Kwa hivyo basi, ikhtartu jumlatan min an-niqati lilkalami alaiha. Sheikh anasema nimechagua tu sehemu hivi katika nukta kadhaa ili nizizungumzie basi nukta hizo. Nazo nukta zenyewe, sehemu ya mwanzo nitazungumzia an-nuktatu al-ula, nukta ya mwanzo, بَيَانُ مَعْنَى السَّلَفِ فِي الُّلُغَةِ. Nini atasema ubainifu wa maana ya neno salafi katika lugha. Nini salafi? Atazungumzia katika lugha ya Kiarabu, ikisema salaf maana yake nini? Maana hili limekuwa ni neno ambalo utalisikia salafi we, salafi we, salafi we, salafi ni nini? Atazungumzia neno hilo katika upande wa lugha ya Kiarabu, ikisema salaf, as-salaf maana yake nini? An-nuqtatu thania, nukta ya pili atazungumzia man humu salafu istilahan, salafi ni kina nani kisheria, kiistilah ni nani salaf? Maana maneno yamekuwa mengi, salafi we, salafi we, salafi. Sasa salafi ni kina nani? Shekhi atazungumzia kisheria ni nani salaf. An-nuqtatu thalitha, nukta ya tatu atazungumzia baadhi almusammayati ash-shar'iyya lisalafi salih, baadhi ya majina ya kisheria wanayoitwa nayo watu wema waliotangulia, as-salafu salih, baadhi ya majina ya kisheria. Na anuktatu rabia, nukta ya nne atazungumzia hukmu ittibai walintisabi ila salafia, hukmu ya kufuata Na kujinasibisha na as-salafia. An-nuqtatu al-khamisa, nukta ya tano, Sheikh atazungumzia fadlu ittibai salafi wassalafia, ubora wa kuwafuata wema na kufuata usalafi. Na an-nuqtatu sadisa, nukta ya sita, simato wa maalimu almanhaji salafi, alama na nembo za njia asalafi wassalafia na assalafia atazungumzia. An-nuqtatu sabia, nukta ya saba na ya mwisho, alkhatima, atazungumzia hitimisho. Wa fiha, na ndani ya hitimisho hilo, kalamun mudhiun fil babi, kuna maneno mazuri mno yenye kutoa mwangaza katika mlango huu. Hayo ndio ambayo atayazungumza shekhe katika darsa zifuatazo mbele biidhnillahi tabaraka wa taala. Na leo biidhnillahi jalla waala tutakomea hapa wa naktafi bihadha alqadr, wallahu jalla waala a'lam. Naam, kuna swala katika haya? Hamna? Kama hamna naktafi bihadha alqadr. Barakallahu fikum wa jazakumullahu.